Watatuweza?
Alikuwa na watu
Watatuweza?
na watu walikuwa naye.
Makofi makubwa sana.
Ndani ya chama tawala cha Mapinduzi alikuwa na ushawishi. Upinzani nao ulidhania alikuwa gundi la mshikamano. Alishika nafasi muhimu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tutazungumza, lakini discipline ya Malaysia na hapa ni tofauti. Hapa kuna uswahili mwingi wa kukaa bila kutekeleza mambo, mnaamua hamtekelezi.
Viongozi wenzake walimvulia kofia.
Hapa tunaomboleza kifo cha statesman, sio politician. Tunamuomboleza statesman, ni mtu anaye kiongozi anayeangalia kesho yetu itakuwaje.
Alishika nyadhifa kuu serikalini, wakati mmoja akawa waziri mkuu.
Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu.
Roho yake ilipopotea, mifereji ya machozi ilifunguka ndani na nje ya Tanzania.
Tumeshindwa zuia hisia zetu, tumeshindwa kuzuia machozi yetu. Roas, Roas, nenda shujaa.
Katika makala ya Mirathi ya Siasa hii leo tunayaangazia maisha ya mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa zaidi nchini Tanzania, Edward Ngoyai Lowassa. Mimi ni Paul Nabiswa. Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarashi huko Monduli mkoani Arusha. Alianza kunoa makali yake ya elimu katika shule ya msingi ya Monduli ya Kati na kujiunga na shule ya upili ya Arusha toka mwaka 1967 hadi mwaka 1971. Kidato cha 5 na 6 alisomea shule ya upili ya St Mary's Tabora kabla ya kuwa mgeni wa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1974 hadi mwaka 1977 alikopata shahada ya kwanza.
Tumekuwa vijana pamoja, tulikuwa chuo kikuu pamoja. Nilimtangulia mimi mwaka mmoja kani au miwili, katangulia sisi kuingia kwenye chama na baadaye akafuata. Tumefanya kazi wote kwenye chama kwa muda huo wote, na baadaye mimi nikaendelea na shughuli za jeshi, nikarudi tena kwenye chama.
Alianza utendaji katika Chama cha Mapinduzi pindi alipomaliza chuo kikuu.
Zangu aliendelea moja kwa moja kwenye shughuli za chama, na baadaye yeye akawa mbunge na mimi baadaye nikateuliwa kuwa mbunge na naibu waziri, na kwa tukawa wote kwenye baraza la mawaziri. Tulikuwa wote kwenye harakati za kisiasa. Mwaka 95.
Waziri mkuu wa zamani wa Tanzania katika utawala wa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, Joseph Sinde Warioba, anakumbuka utendakazi wa Lowassa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na Edward nilikuwa nimemfahamu tangu alipokuwa kwenye chama, na mimi nikiwa kwenye chama, nikiwa kwenye secretariat, nikiwa katibu wa ulinzi na usalama, na yeye anafanya kazi kwenye secretariat chini ya kiongozi wa itikadi na siasa ndugu Ngombale Mwiru.
Baadaye mwaka 1983 alijiunga na chuo kikuu cha Bath huko Uingereza kusomea shahada ya uzamili katika masuala ya sayansi na stadi za maendeleo na akahitimisha kibarua hicho mwaka 1984. Hamu ya kutaka kuingia Ikulu ilimvaa Lowassa na akawa miongoni mwa Watanzania 15 waliotaka kumrithi Ali Hassan Mwinyi. Maamuzi haya aliyafanya kwa dhati, kwa mujibu wa rais wa nne Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alipata msukumo kutoka kwa Lowassa.
Msemaje Samuel Sitta?
Kwamba tunataka muende na Edward Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais mwaka 95. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, lakini mwenzangu lipo kwenye mawazo yake, basi mwacheni aende. Naye akasema na mimi siendi bila ya wewe. Basi iliyobakia tena ndio historia, tumebishana mpaka tukafika mahali tukakubaliana, basi wacha twende.
Hata hivyo, safari yake katika kinyang'anyiro hicho ilikumbwa na mipando na mikweo ya mlima. Awali baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alidhania kuwa Lowassa hakufaa, alikuwa akajitajirisha kwa haraka. Wapo wanaodhania kuwa aliweka shinikizo kubwa kwa kamati kuu ya chama kutomteua.
Vijana walikuja kwangu wasema, mwalimu, mbona umefanya shinikizo sana huko? Nikasema mimi nadhani shinikizo pale walifanya vijana, kulikuwa na kashinikizo kweli kweli. Sasa mazungumzo haya ni shinikizo la mazungumzo.
Kwa wakati mmoja Mwalimu aligugumiza alipoulizwa kufafanua hilo.
Jina la ndugu Edward limezungumzwa, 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 limezungumzwa tena, limezungumzwa sana basi kwa ushabiki, ndio kabisa kabisa, safi vizuri kabisa, kwa ushabiki kabisa kabisa, ndio. Lakini kwa sababu lilikuwa limekataliwa, Central Committee ilikuwa imekataa kwa hoja. Sasa hoja zilitolewa.
Hoja hiyo iliibuka wakati wa mauti ya Lowassa na jaji mstaafu ambaye pia aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania, Joseph Sinde Warioba, alisisitiza kuwa ndoto ya Lowassa ilizimwa na Mwalimu Nyerere.
Edward hakuvuka kamati kuu, na ile ilimuumiza sana, na ilimuumiza zaidi alipoambiwa aliyetia msumari ni Mwalimu. Baada ya pale Edward alinitafuta, alikuja nyumbani kwangu Oysterbay akisema ana uchungu sana kwamba kumekuwa na tuhuma, hakuweza kusikilizwa, wakaamua huko hawakumtendea haki, na anasikitika zaidi kwamba Mwalimu ndiye alitia msumari.
Kulingana na Warioba ambaye pia alikuwa katangazania wakati huo, Lowassa alifadhaika mno.
Nipigia msaidizi wa Mwalimu na ili nizungumze na Mwalimu, nikamwambia Edward ana jambo lake, ingefaa ukaonana naye, kamweleza. Lowassa alikwenda kwa Mwalimu wakazungumza, pamoja na uchungu aliokuja hakukata tamaa. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa mwaka 2008 wakati anajiuzuru. Nilikuwa hapa Dar es Salaam nikasikia mazungumzo kwenye bunge, akasema hakutendewa haki kwa sababu wamemhukumu bila kumsikiliza.
Katika kinyang'anyiro hicho walisalia wagombea watatu bora, Benjamin William Mkapa aliyeshinda na kuwa rais, Jakaya Mrisho Kikwete na Cleopa Msuya,
Tangu mwaka 80 hadi sasa, kwa sababu ya matatizo ya ukame, tulikuwa hatuna chakula cha kutosha.
ambaye mbali na kuwa waziri mkuu alikuwa waziri kwa muda mrefu tangu wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Maswala haya pia yalijitokeza katika kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2015. Spika wa zamani wa bunge la Tanzania Samuel Sitta, maarufu kuwa mzee wa viwango katika kampeni za mgombea wa CCM John Pombe Magufuli, akataja kuwa Lowassa hakuwa na baraka za baba wa taifa.
Nimekwenda kuonana na baba wa taifa ana kwa ana, akaniasa mwaka 95 mwezi wa 6 kwamba huyu Lowassa hafai kabisa. Na kwa maneno ya baba wa taifa tumempa vyeo kwa miaka miwili tu, kisha jenga majumba Arusha, amepangisha Wajapani na anapata kodi ya pango kwa dola za Kimarekani.
Wakati Lowassa alipotangaza kuwa angegombea urais kupitia kwa chama cha CCM kabla ya mkutano mkuu huko Dodoma, akiwa katika ngome yake ya Arusha, aliwakumbusha wafuasi wake kuwa Alikuwa na uhusiano wa karibu na rais wa wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye walikubaliana kuwa angemsaidia kushika dola baada ya yeye kuondoka madarakani.
Wakati ule sote tulikuwa wanasiasa vijana, pamoja tulikwenda kuchukua fomu na baadaye tukakubaliana kwamba atakayeshinda atamsaidia mwenzake, na ikawa hivyo. Ni kama ile hadithi kwenye Biblia ya Musa na Yoshua.
Jakaya Mrisho Kikwete alishinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 ndani ya CCM sawa na mwaka 2010. Safari hii Lowassa alikuwa kasalia kwa mbunge wa Monduli, kwani alipoteza wadhifa wake wa waziri mkuu baada ya miaka mitatu. Waziri mkuu wa zamani Joseph Sinde Warioba yasema Lowassa ameumizwa kisiasa mara nyingi.
Tukazungumza, bado nikamwambia haya ni mambo ya kisiasa, hata kama wangekusikiliza, hali iliyokuwapo ilibidi uachie ngazi, kwa sababu nguvu zako zilikuwa zimekwisha punguzwa.
Lowassa akajigamba hata zaidi kuwa alikuwa na sifa bora za kuwa rais mwaka 2015 kutokana na ushiriki wake wa vita vya Kagera akiwa katika jeshi la Tanzania, kutokana na juhudi za Idi Amin za kujaribu kumega sehemu ya Tanzania na kutaka kuifanya kuwa himaya ya Uganda. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivituma vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania kukabiliana na adha za Amin. Mwanawe Makongoro Nyerere alikuwa katika vita hivyo vya kukomboa nchi na Lowassa, wote wakiwa na vyeo vya kapteni.
Katika mambo ambayo najivunia na sitasahau ni pale nilipokwenda kupigana vita ya Idi Amin kukomboa nchi yetu. Nilishiriki kikamilifu katika vita vya Kagera nikiwa miongoni mwa askari wa mbele wa mapambano dhidi ya Idi Amin. Hicho mwaulize wengine, walifika hata Kagera.
Nikiwa kijana mdogo nasoma shule za sekondari, tulikuwa tukija hapa likizo, yupo rais wa nchi yetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nami wakati huo natoka shule, mtoto wa rais au vipi? Mheshimiwa Wasira, mkuu wa mkoa wa Mara, yupo. Mpaka nimemaliza shule ya sekondari na kwenda Uganda kupigana vita, nikabakia huko miaka miwili. Mzee Wasira yupo.
Awali ya hapo, Lowassa alikuwa kaanza kampeni ya mapema mwaka 2014 na akapigwa marufuku na Chama cha Mapinduzi kwa mwaka mmoja kwa kukiuka ilani ya uchaguzi. Na hata Watangazania wengine wa urais wakati huo kama vile Makongoro Nyerere, mwanawe rais wa awamu ya kwanza Julius Nyerere, walianza kupiga kampeni kali dhidi ya Lowassa.
Juzi nasikia kaka yangu mpendwa Edward Ngoyai Lowassa ametangaza nia. Na alipotangaza nia, naye alikuwa na rafiki zake kama hivi hivi tu. Wakamtayarishia mambo, we, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Unajua kaka zangu wananifahamu, si nilikuwa nao miaka mitano halmashauri kuu ya taifa. Wananijua huwa sina kinyongo, lakini huwa sina mchezo. Mimi nakuuliza wewe Lowassa, we nani?
Pamoja na kuwa alikuwa kaonyesha kuwa na wafuasi wengi, inavyoonekana CCM haikuwa radhi kumpa ridhaa kugombea urais. Hilo halikumfifisha moyo. Alichukua fomu yake mwaka 2015 sawa na mawaziri 12 walioonyesha nia ya kugombea urais katika uchaguzi huo. Miongoni mwa waliotuma maombi ni pamoja na Waziri Bernard Membe, Makongoro Nyerere, John Pombe Magufuli kati ya wengine zaidi ya 30. Hata hivyo, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi haikumuorodhesha Lowassa kuwa miongoni mwa tano bora waliofika katika awamu ya mwisho. Waliofika kwenye utepe walijumuisha January Makamba, Waziri John Pombe Magufuli, Bernard Membe, Asha Rose Migiro na Balozi Amina Salim Ali. Lowassa hakukawia, alielekea upinzani moja kwa moja na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutangaza kuwa ndiye atakayegombea urais kupitia chama hicho. Vyama vingine vya upinzani chini ya mwavuli wa Ukawa vilimuunga mkono ili akabiliane na mgombea wa CCM Daktari John Pombe Magufuli. Vyama hivyo vilijumuisha NCCR Mageuzi na Kafu.
Makofi makubwa sana.
Lowassa katika kampeni zake kabla na hata baada ya kuhama CCM alikuwa anasisitiza kuwa nia yake ni kuboresha uchumi wa Tanzania na kubuni nafasi za ajira kwa maelfu ya vijana ambao hawakuwa na kazi.
Vijana wanataka kuona ukuaji wa uchumi na ugunduzi wa utajiri huo unakwenda sambamba na uzalishaji wa ajira zenye maana ili waweze kukabiliana na changamoto za maisha yao. Niliwahi kusema kwamba tatizo la ukosefu wa ajira likiachwa bila kutafutiwa ufumbuzi ni bomu linalosubiri kupasuka.
Hata alipoenda upinzani, Lowassa alivutia idadi kubwa ya wanasiasa, baadhi wakimfuata kutoka CCM kama aliyekuwa waziri mkuu wa zamani nchini Tanzania kutoka mwaka wa 2000 hadi 2005 Frederick Sumaye. Alikuwa pia na uungwaji mkubwa wa chama tanzu cha Ukawa Kafu kilichokuwa na ufuasi mkubwa Zanzibar, alichotumia mgombea wa urais wa Zanzibar Maalim Seif, ila alishindwa na aliyekuwa rais wakati huo Daktari Shein katika uchaguzi huo. Lowassa alipata uungwaji mkono mkubwa katika maeneo ya miji kuanzia Dar es Salaam hadi Arusha, huku Magufuli wa CCM akipata wafuasi wengi katika maeneo ya mashambani.
Huyu ni kiongozi ambaye aliongoza uchaguzi akawezesha zaidi ya madiwani 2000 kupatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu nusu ya madiwani wa nchi yetu. Vyama vingine tofauti na Chama cha Mapinduzi vikaweza kuongoza jiji la Dar es Salaam, jiji la Arusha, jiji la Tanga, Mtwara, Iringa, Mbeya, Moshi na halmashauri za wilaya kadha wa kadha katika nchi yetu. Hampaswi kupuuza historia hii, waheshimiwa viongozi wangu. Natakiwa wakati wote tumwenzi Mheshimiwa Lowassa kwa sababu vyote hivyo ni katika ujenzi wa demokrasia na ujenzi wa taifa ambalo ni letu sote.
Kipute hicho kilitajwa kuwa na uzito mkubwa mno nchini Tanzania, kwani hamna mgombea wa upinzani aliyetikisa chama tawala jinsi hiyo katika uchaguzi wa urais tangu upinzani kujumuishwa katika kura hizo mwaka 1995.
Lowassa safi!
Kampeni za Lowassa wakati huo ziliitwa Safari ya Matumaini akiwa CCM na Safari ya Mabadiliko alipohamia upinzani. Hata hivyo, katika uchaguzi huo CCM walijitahidi mno wasijepoteza kiti cha urais. Marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi, Benjamin William Mkapa na rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete walizunguka na Magufuli sehemu nyingi za Tanzania kumpigia debe. Katika matokeo ya uchaguzi huo, tume ya uchaguzi nchini Tanzania ilitangaza kuwa John Pombe Magufuli ndiye aliyekuwa mshindi katika uchaguzi huo, japo Lowassa alikatalia mbali matokeo hayo.
Tunaomba Watanzania waendelee kuwa watulivu na amani na mshikamano. Tunachosema sisi, utaratibu umekosewa, wasitishe. Wasipositisha tutachukua hatua ambazo tutazitangaza baada ya kamati kuu ya chama chetu kukutana leo.
CCM ilibuni serikali ya John Pombe Magufuli akiwa rais na Samia Suluhu akiwa makamu wake, na Lowassa akasalia katika Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema. Hata hivyo, baada ya muda si mrefu Lowassa alianza kufanya urafiki na serikali ya Rais John Pombe Magufuli na kufunga safari za mara kwa mara za Ikulu.
Tafuteni mahali popote ambapo Lowassa alisimama na kutukana, ukiachia wale wapambe wake ambao najua wala hakuwatuma. Ati mzee uliwatuma?
Sikuwatuma.
Wala hukuwatuma. Wale ndio walikuwa wanaropoka wanafanya nini, lakini mzee Lowassa amefanya siasa za ukistaarabu.
Mwaka 2019 alitangaza rasmi kujiunga tena na chama chake cha zamani CCM katika makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam.
Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye!
Kutokana na hilo, mwaka 2020 hakugombea urais na Chama cha Maendeleo na Demokrasia kikampa tiketi Tundu Lissu, mbunge wa zamani wa Singida Mashariki, na vilevile alikuwa mkosoaji mkuu wa iliyokuwa serikali ya John Pombe Magufuli. Lowassa alionyesha mapenzi yake katika kipindi hicho kwa utendakazi wa rais wa wakati huo John Pombe Magufuli.
Nampongeza sana, anafanya kazi nzuri sana.
Kama akiachiwa akapiga miaka yake 10, 10 mheshimiwa, 10, ukipiga miaka yako 10, nchi hii itabadilika, itakuwa nchi kubwa ya ajabu ya mabadiliko makubwa sana.
Tangu Lowassa alipochaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa Monduli mwaka 1990, amekuwa waziri katika wizara kadhaa. Katika kipindi cha mwisho cha rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, kuanzia mwaka 1990 hadi 1993, alikuwa waziri wa taifa katika afisi ya waziri mkuu na makamu rais, na alishughulikia masuala ya idara ya mahakama na bunge. Kutoka mwaka 1993 hadi mwaka 1995 alikuwa waziri wa ardhi na ustawi wa makazi. Serikali ya Benjamin William Mkapa iliposhika ngazi mwaka 1995 alikuwa waziri wa mazingira. Mwaka wa 2000 hadi 2005 alikuwa waziri wa maji na ustawi wa mifugo. Wakati alipomaliza shughuli zake za Ikulu Benjamin Mkapa, rafiki yake wa karibu Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri mkuu Desemba mwaka 2005 hadi mwaka 2008 alipojiuzulu kutokana na kashfa ya shirika la kawi la Richmond ambalo lilikuwa limefanya mkataba na shirika la usambazaji umeme la Tanzania TANESCO.
Nimetafakari kwa makini sana jambo hili, nikajiuliza, hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo? Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant, ni waziri mkuu.
Suala la Lowassa kujiuzulu mwaka 2008 lilizua kivumbi kikubwa bungeni baada ya waziri Harrison Mwakyembe, ambaye alikuwa akisimamia kamati ya serikali iliyokuwa inachunguza sakata hiyo ya Richmond, kusisitiza kuwa Lowassa hakuwajibika alipokuwa msimamizi wa shughuli za serikali.
Kwa kamati teule iliyoundwa na bunge hili, kazi yake ilikuwa kuchunguza, sio kutoa maamuzi. Na unapouchunguza requirement ya audi alteram, the audi alteram partem rule, here the other side, hiyo requirement haipo pale wakati wa uchunguzi, ipo wakati wa maamuzi. Na ndio maana sisi tulikuja hapa tukaleta kesi hapa tukiwa na mashahidi zaidi ya 40 wakisubiri nje. Aliyetakiwa kuhojiwa hapa akajiuzuru. Unamlaumu Mwakyembe kwa hilo?
Kati ya nyadhifa muhimu alizoshika na kupata sifa kubwa ni ile ya waziri wa maji, ambapo alihakikisha kuwa maji yanapatikana hadi vijijini kusipofikika, siku hizo rais akiwa Benjamin William Mkapa.
Watazameni Lowassa na Kikwete, wamechoka hao? Waliochoka wao walio wakikejeli wao ndio waliochoka, na kwa kweli tunavyoendelea kwenye uchaguzi wanaonekana wamechoka kweli kweli.
Kadhalika alionyesha mafanikio makubwa katika kukuza elimu nchini Tanzania.
Nilipokwenda kumshauri kwamba apunguze spidi, akasema mzee, hapana, elimu ndiyo kitu cha msingi na tumechelewa, hatuna shule, hatuna walimu, hatuna vifaa elimu, lakini lazima tuanzie mahali, na hapa ndio pa kuanzia. Tukizijenga shule hizi tutapata msukumo wa kupata walimu na vifaa elimu.
Mbali na kuwa na ushawishi mkubwa nchini Tanzania, alikuwa na utambulisho mkubwa katika jamii ya Wamaasai wanaoishi Kenya, na alihudhuria hafla za mazishi za viongozi wakuu wa kisiasa nchini Kenya kama vile mbunge wa zamani wa Narok ambaye pia alikuwa waziri William Ole Ntimama.
Siku ile nilipokuja hapa mara ya mwisho, siku ya kumsimika askofu wa Archbishop, ndio mara ya mwisho nilionana na mzee Ole Ntimama. Siku ile alituchukua wabunge wote wa Masaini, mmoja mmoja au kwa pamoja, akatulecture, akasema lindeni ardhi ya wafugaji. Eng'uraite enkulukoni ormaasai, embung'a enkulukoni ormaasai.
Pia alihudhuria mazishi ya waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery nyumbani kwake Bisli, aliyefariki mwaka 2017.
Nkaissery alipenda Afrika Mashariki na aliitumikia Afrika Mashariki kama alivyo Rais Kenyatta. Wote walihakikisha tunapata jumuiya ya Afrika Mashariki kwa wakati mzuri ili tuitumie vizuri. Alitaka Afrika Mashariki Ili Wamasai waweze kuzunguka Tanzania wanakotaka, na Wapare wakitaka kuja huku Kenya wazunguka wanavyotaka. Nchi iwe moja, tuwe na amani na upendo miongoni mwetu.
Wakati wa kifo chake, Rais Samia Suluhu alitangaza siku 5 za maombolezi na kumtaja Lowassa kuwa muhimili mkuu katika siasa za Tanzania. Viongozi wa siasa waliohudumu wakati na baada ya uongozi wake serikalini walikuwa na mengi ya kumsimulia.
Msiba huu ni msiba wetu na simanzi zenu ndizo simanzi zetu. Hivyo tambueni hampo peke yenu. Pigo hili ni pigo letu sote. Mkusanyiko wetu leo hii ni kuenzi mema yake na kusherehekea maisha yake.
Wakati yupo hapa tulikuwa tunaangalia lile na lile, lakini sasa hivi tutabakia Lowassa alisemaje, Lowassa angefanyaje. Huyo ndio statesman. Anaacha legacy na footprint. Na a statesman never leaves power, yani aondoki madarakani, anaondoka ofisini.
Pamoja na kwamba amekwenda mbele za haki, mwanawe Frederick Lowassa ndiye mbunge wa Monduli, eneo aliloshikilia babake.
Naomba tu nitaimba ubeti mmoja, mniruhusu, baba atakuwa anasikiliza, angalau unaosema mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vema.
Sadfa kubwa ni kwamba kifo chake kilitikisa nchi jinsi kilivyofanya cha somo yake Edward Sokoine, ambaye alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kabla ya kifo chake. Na muhimu zaidi ni kuwa alikuwa mbunge wa Monduli, eneo hilo aliloongoza Lowassa kwa zaidi ya miongo miwili. Hata hivyo, baada ya yote hayo aliaga dunia na kuwaachia mengi waliosalia nyuma.
Umetuacha baba, umetuacha na nani? Wanaotwa kulilia baba leo buriani. Umemwacha mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu anakulilia kwa heshima buriani.
Kwa ufupi, Edward Ngoyai Lowassa amefariki akiwa na miaka 70, lakini anasalia kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa katika siasa za Tanzania. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.